Chauma, nimeombwa mambo mawili. Moja, kupokea uteuzi, lakini la pili ni kupendekeza kwenu wajumbe wa mkutano mkuu jina la mgombea mwenza. Wimbo mlioninyanyua nao umenigusa na umenikumbusha mengi sana. Umenikumbusha ninaowaamini na ambao kwao nimeiga mambo mengi sana. Umenikumbusha mtu ambaye pengine bila kumung'unya maneno ningetamani siku moja kumwona akiwa rais wa nchi hii. Umenikumbusha mtu ninayejifunza maono kwake, na pengine umenikumbusha mtu ambaye ndiye aliyenipa fursa kujua nini maana kugombea urais na nini maana kuzitafuta kura za urais. Wimbo ulionikumbusha kaka, ulionikumbusha rafiki, ulionikumbusha kiongozi ambaye kwangu ana maana kubwa sana. Wimbo huo unanifanya hebu kipengele cha kuzungumza nikiache kwanza, nikale, nikimaliza kula nije nizungumze. Lakini pengine nisiwaweke watu roho juu kwamba labda nikienda kula nitakimbia nisirudi ukumbini, au nitabadili uamuzi ambao wenzangu kwenye kamati kuu, wenzangu kwenye halmashauri kuu jana walinivisha mzigo huo kabla ya leo kuhitimisha, kwamba labda naweza nikarudi nikawa tofauti. Kwa hatua sasa niseme jambo moja, nimepokea. Nimepokea kwa heshima kubwa, nimepokea kwa unyenyekevu mkubwa, na nimepokea kwa imani kubwa sana ya kwamba si mimi bali ni kauli na maono ya wengi, na katika imani kauli ya wengi ni kauli ya Mungu. Kwa nilivyo, kwa historia yangu, na kwa ukubwa wa nchi hii na wingi wa watu wake wa kila aina, naweza nikasema neno moja, ni uteuzi wa Mungu, nami nitausimamia kwa hekima na utu wote. Sasa nisimalize kuhusu mgombea mwenza. Ninaamini ni mtu ambaye bahati mbaya ama bahati nzuri yoyote ikitokea, Aweze kusimamia falsafa, maono, matumaini na matarajio ya chama chetu kwa maslahi mapana na kwa niaba ya Watanzania. Ninaamini mtu ambaye watu wakimwangalia wamuone ana uwezo kunizidi hata mimi, wamuone mtu ambaye Watanzania watalala usingizi wakiamini rais wao anamshauri, waamini kuwa rais wao ana msaidizi anayeweza kumtuma mahala popote wakati wowote, mtu ambaye atabeba haiba ya unyenyekevu mbele ya watu, mtu ambaye atatambua na kulinda thamani ya kila Mtanzania, mtu ambaye ukuta wa kufikiwa kwake hautokuwepo, mtu ambaye umakamu wa rais hatouona kwake ni jambo kubwa, bali hofu ya Mungu na kujitoa na kujituma kila wakati kuwatumikia Watanzania masikini na wanyonge aione kuwa ndio fursa iliyompeleka kwenye nafasi hiyo. Mtu ambaye anaijua nchi na anawajua Watanzania. Mtu ambaye idadi kubwa ya Watanzania kwa mujibu wa sensa zetu wamuone ni mwenzao na wamuone ni kimbilio lao. Mtu ambaye shida ya maji, shida za ulezi, shida za afya, shida za elimu, shida za chakula nyumbani ameziishi, anazijua na anaguswa nazo. Mtu ambaye hata mimi wakiniona watasema na sisi umetuona. Naomba kwa kujiamini na ninaamini kwa namna ambavyo Mungu ameniongoza, nitamke kwenu jina la comrade wangu ambaye kwa baraka za Mungu na akitupa kibali tukaandike historia mpya ya nchi yetu. Devota Minja, naomba ukubali kuwa makamu wa rais.